Miongoni mwa habari za kusikitisha ambazo tumezipokea mchana huu ni pamoja na hii taarifa ambayo inamuhusu msanii Mandojo, ambapo taarifa inasema ya kwamba amefariki dunia, na hii ni kutokana na kupigwa na watu wakizaniwa ya kwamba ni mwizi. Sasa hizo ni taarifa ambazo tumezipokea. Sasa mimi nimepigia simu familia ambayo tumezungumza na sasa tumewatafuta familia na watu wa karibu, ambapo mmoja wa watu wake wa karibu na washikaji zake kwenye kazi ni pamoja na Domo Kaya ambaye pia nimezungumza naye kwa simu, amethibitisha kutokea kwa taarifa hiyo, lakini pia kwa sababu alikuwa anashindwa kuongea zaidi, nimempigia kaka mkubwa wa Mandojo ambaye anaitwa Chris, na yeye amethibitisha zaidi kupokea kwa taarifa hizo ambazo wanasema ya kwamba walikuwa wanamkimbiza hospitali mchana wa leo ndipo akafariki dunia. Hawa hapa wawili wakielezea kuhusiana na taarifa za kifo cha Mandojo. Sana kwa msiba ndugu yangu.
Asante, nashukuru bwana.
Na tumeona kwa taarifa za awali mnasema ya kwamba amepigwa na watu.
Nashukuru bwana. So far mimi siwezi kusema chochote kwa sababu sikuwa na matukio, lakini hizo ndo taarifa pia mimi nilizozipata.
Hebu muiweke tu kwamba amefariki Dodoma majira ya saa 6 alipokuwa anakimbizwa kupelekwa hospitali. Kwa hiyo kuna mchanganyiko fulani hivi sasa, siwezi kuitoa moja kwa moja mpaka niwe field, maana mimi niko Mtwara.
Ndio.
Nikishafika Dodoma hapa niko nimeanza safari ya kuja huko.
Okay, na yeye Dodoma ndo alipokuwa akiishi kwa sasa hivi.
Dodoma na mke wake hapo.
Oh, kwa alienda kuona familia.
Mke wake na familia yake iko Dodoma. Yeye makazi yake sana sana Dar es Salaam, anafanya biashara zake kule. Kwa hiyo alikuja kwa mke wake hapo.
Okay, sawa. Na unasema ilikuwa ni majira yanatabiriwa kuwa saa 6 usiku ndo walikuwa wanakimbizwa hospitali.
Amekimbizwa leo saa 5
Asubuhi.
Saa 5 ya leo yani.
Kwa ni tukio limetokea usiku au
Kwenye saa 6:30 hivi ndio amefariki. Na maana ni muda sio mrefu.
kwa ni tukio la limetokea ina maana leo mcha asubuhi hii.
Ni leo asubuhi hii saa 6 ya asubuhi hii na nusu ya mchana huu.
Okay.
Yaani sio zaidi ya masaa 2 kutoka hivi sasa.
Okay, sawa. Na labda najua mjajua msiba utakuwa wapi, lakini kuna namna utaletwa Dar es Salaam ama mambo yote yatamalizikia pale pale Dodoma?
Hapana, sisi wazazi wetu walikuwa wanafanya kazi sehemu moja inaitwa Manyoni hapo mbele ya Dodoma Singida. Babangu alikuwa ni daktari pale na mamangu ni nesi, lakini walikuwa wameweka makazi yao pale. Hata wazazi wenyewe tumewazika hapo hapo Manyoni. Kwa hiyo ninavyoona, ingawa hatujakaa na familia, sababu wazazi wazikwa pale Manyoni, naona kama familia inaweza ikaamua tukazika hapo hapo walipozikwa wazazi wetu Manyoni Singida.
Ah, okay, sawa.